Kwangu iko hapa hapa, nimeacha hapa ningeikuta haipo. Wakati naenda kule kwenye sehemu nikaikuta haipo.
Uliacha ndo hii
Ya kwangu ina nini na inaandikwa Dorika Bernard kwenye nani.
ya Baraka Elias kwenye ukifungua. Bwana
Ndio hiyo ndio. Hapana.
isiyo yenyewe.
Waraka wa kwanza wa Petro ngapi?
Waraka wa kwanza Petro sura ya 5. Wana Biblia
Mstari wa ngapi?
fungua kwenye nanilii, ndo hii. Ndo hiyo. Zote wanazo zote.
Kutafuta huku sioni.
Safi. Sikae mbali na Biblia.
Mstari wa ngapi?
Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 5, tutaanza kusoma mstari wa 6.
Nao
Tutaanza kusoma mstari wa 6.
nasema
Neno la Bwana linasema, karibu.
basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
Kuna mmoja anauliza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 kuanzia mstari wa 6.
Niendelee.
Karibu uanze huko.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari,
ili awakweze kwa wakati wake,
ili awakweze kwa wakati wake. Ndio,
huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote,
huku mkimtwika yeye fedheha zenu zote, fadhaa zenu zote.
kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu
Kwa maana yeye hujishughulisha sana, hujishughulisha kidogo, hujishughulisha sana, hujishughulisha sana kwa mambo.
sana yenu,
Mwangalie jirani yako. Wengine wameshagombana na wajirani zao sasa hivi tu, hata hataki kuangalia usoni majirani zao.
kwa mambo yetu, yaani mambo yenu, maana yake mambo yetu.
Mwangalie jirani yako, mwambie Bwana anajishughulisha sana
Bwana anajishughulisha sana na mambo yako.
na mambo yako. Sawa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Katika kitabu hiki cha Petro sura hiyo ya 5 mstari waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 kuanzia mstari wa 6, umesoma mpaka fungu la ngapi?
La saba.
Mpaka fungu la 7. Soma na la 8.
8 nasema muwe na kiasi na kukesha na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
Ndio. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba naye unguruma
kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Wangapi walishabahatika kusikia mungurumo wa simba? Mungurumo wa simba au wengi kweli? Ingekuwa mara fulani wenda wangesema tunaonaga tu kwenye video. Sasa huku ni live. Kwa na wewe Clement ushasikia mungurumo wa simba. Sasa maandiko leo yametukumbusha kwamba shetani ambaye ni adui yetu mkubwa ni kama simba naye unguruma. Ni kama yule simba yule kumsikia kiunguruma aliyekuwa akitafuta mtu ammeze. Sasa katika kitabu hiki cha waraka wa kwanza wa Petro sura hii ya 5 tumeanza kusoma fungu la 6. Fungu la 6. Neno la Bwana linatuonya na kutuelekeza ya kwamba basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Jambo la kwanza tunaonyeshwa usalama wetu ni kunyenyekea kwenye mikono salama, mikono ya Mungu, mikono ya Bwana huyu ambaye ni hodari.
Iliyo salama.
Halo?
Yes.
Alafu ili awakweze kwa wakati wake. Tukishanyenyekea chini ya mikono ya Bwana huyu aliye hodari atatukweza kwa wakati wake.
Wake.
Halo?
Yes.
Ulivyo najua Clement, kuna watu wanakomaa kujikweza. Yaani kuna watu wanakomaa kujikweza kwa nguvu zao mpaka wanamwacha Bwana ili wajikweze. Kuna watu wanakomaa kutafuta pesa, wanadiriki mpaka kumwacha Mungu ambaye neno la Bwana linasema tukijinyenyekeza kwake yeye atafanyaje?
Sana.
Atatukweza. Lakini sisi tunamtema Yesu ambaye yeye anaweza kutukweza, afu tunapambana kujikweza wenyewe.
Wenyewe.
Yaani hapa vichwani mwa watu basi tu hatujapewa ruhusa ya kuzumiana kwenye akili za watu. Tungefutana ushirika shida. Yaani ukingefungua kwenye kichwa cha Clement hapo kaangalia mambo yaliyomo, mbona ndo hapa zingevunjika chapu tu. Ukafungua kichwa cha mke wako kaangalia mambo yanavyokutafakari, ukafungua kichwa cha mume wako jinsi anavyokupenda Kiunafiki na jinsi anavyokuchukia na jinsi tu ambavyo anaogopa tu kuteswa na watoto wake. Mbona ungempa talaka kesho? Sasa maisha acheni tu. Neno la Bwana linatuambia kwamba huyu Bwana anajishughulisha, ambaye yeye ana mkono hodari, anajishughulisha na maisha yetu. Jambo la kwanza. Sasa kama anajishughulisha na mambo yetu, anatuasa ya kwamba tujinyenyekeze mikononi mwake.
Mwake.
Alafu tukishajinyenyekeza, atakachokifanya yeye ni kutukweza, kutupandisha kwa wakati wake.
Wake.
Mistake tunaoifanya, karibu sana polepole. Mistake tunaoifanya ni sisi kupambana kwa ajili ya kujikweza. Nilikuwa naenda kuzungumza kwamba hata hapa kuna watu ambao wameshapanga mwakani kununua, wanaitwaje wale ng'ombe wa kulima?
Sheli.
Nziku.
Kuna ng'ombe anaitwa Sheli?
Ah, kuna kang'ombe sheli.
Kuna mmoja amesema ng'ombe Sheli. Kuna ng'ombe wanaita nziku Nziku.
Eh,
Wale ambao wanalima. Kuna mtu hapa ameshapanga mwakani piga gadagada, siazimi ng'ombe kabisa kabisa. Tanunua kwangu. Kweli si kweli?
Kweli.
kweli.
Tukutane hewani hao watu.
Sijapanga bado.
Bwana wabariki. Kuna watu hapa ameshapanga mwakani nalima, lazima ninunue kiwanja.
Kwenye kiwanja.
Mwakani nalima najenga kiwanja changu. Hao waishanunua tayari. Wana mpango wa kujenga viwanja vyao.
Habari tu.
Amina, barikiweni. Kuna mtu anasema mwakani napambana ninunue niongeze shamba. Nimechoka kukodi. Amina. Mwakani lazima nifungue duka. Lazima na mimi nifungue duka, siwezi tu kuwa nategemea tu msimu.
Wewe, duka tena.
Halo?
Nanywa chai kila mwana.
Sasa watu tuna mipango yetu vichwani, si kweli? Lakini utashangaa mtu anamwacha Mungu kwa sababu ya hako kampango kake. Halo? Yaani Paulo, huna nziku. Unapambana ununue walau nziku wangapi?
Wanne.
Wanne. Au uanze na wawili wakubwa wakubwa. Alafu unaamua sasa nikienda kanisani sana nikio mambo bwana yapo. Ngoja tu niache kwanza kamsimu kwa kilimo, nikomae kwanza na shamba, alafu baadaye nikivisha nitaanza kwenda kanisani. Au sasa hii zaka mbona hela kidogo hii? Sasa bado kilimo bado sijanunua land up, tunakuja kwenye msimu wa kubanana na land up. Yaani unapata kahela unakapiga hesabu mpaka matumizi yako tu na unatamani kwa kope tena uongeze. Alafu kwenye hao kahela kuna zaka ya Bwana. Itabidi ukapige kwanza, unasema baadaye tu. Nina nataka kuzungumza jioni ya leo kwamba mipango yetu ambayo tuko nayo ya maendeleo yasitufanye tukamwacha nani? Bwana.
Bwana.
Yaani huko nje kuna huyo simba ambaye anaunguruma, anayetafuta mtu akufanyaje? Wa kumeza.
Ameze.
Tuko mikononi mwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ngoja niwape mfano huu. Hivi nani adui wa paka? Anayependwa sana na paka. Bidhaa bora sana kwa paka ni nini? Panya eh? Hasa ashumu na paka 10. Unafuga kwako paka 10. Paka jamani ni nyau. Maana ameniangalia sana kwa kunikazia jicho. Ni nyau. Hasa na nyau kwako 10. Alafu ukakamata kapanya katoto. Ukakaweka mkononi ili ukakatupe mbali ambako panya wako hawafiki. Tuko pamoja kwenye haka mfano eh? Sasa mbona mnanuna sasa? Haya. Sasa kale kapanya unakaweka kwenye mkono wako ukakapeleke wapi? Nje sehemu salama, kakatupie huko. Alafu kwenyewe kwa kielele chake wakati huo manyau yanapita hapo. Nyau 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 nyau. Alafu kwa bahati mbaya kale kapanya, unajua majina nataka kufanana kukosea, kapanya na kapaka. Kapanya kako mkononi, alafu chini kuna paka wako 10 wanakamezea mate, alafu baadaye kakajirusha chini kakukimbie. Unadhani kitakachotokea ni nini?
Wakalaliwa.
Takalio.
Utapangusa miguu na mifupa hapo chini. Utatafuta mfagio wa kupanguza mifagio nani mifupa.
Damu.
Utakutana na alama tu chache za damu. Ndicho ambacho tunachokifanya sisi. Yaani mipango yako ni mizuri sana, lakini usimwache Mungu kwa sababu ya hiyo mipango yako.
Yako.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Yaani hata mambo yanapokuwa magumu bado tukomee na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Na Mungu.
Hata kwenye nyakati ngumu kabisa, ngumu kabisa, unaona hapa stoboi, usimwache huyu Mungu. Haleluya.
Amina.
Hata tunapoona mwanaume amekuchanganya kabisa kabisa, yani kama vile unaona kama vile anaenda kama haendi, kama vile ana videvu vitatu, kama vile nywele zake ndio zimekuwa kipilipili, zamani ilikuwa kama vile anapakaga piko. Komaa na Yesu kwenye wakati mgumu wa ndoa, kwenye wakati mgumu wa uchumi, kwenye wakati mgumu wa magonjwa, Ukomae na Yesu, maana ndipo tu sehemu salama ambapo Bwana huyu mwenye mkono hodari anayetubeba. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo jingine ambalo tunapaswa kujifunza katika maandiko haya, katika fungu la 8 anasema ya kwamba muwe na kiasi na kukesha. Haleluya.
Amina.
Tunapaswa kuwa na kiasi, kiasi, kiasi kwa kila jambo. Haleluya.
Amina.
Tuwe na kiasi kwa kila nini?
Jambo
Jambo. Lakini pia tunaaswa kukesha. Kati ya vitu ambavyo shetani anavichukia kwenye maisha yangu na maisha yako ni kukesha kwa maombi, kuwa na maombi na ibada.
kukesha na kuomba.
Halo?
Yes.
Hebu niangalie vizuri ili sasa, maana mkiangalia pembeni tunaweza kuwa na wasiwasi kwamba hivi nyinyi ndio wale wale au. Shetani anachukia sana wapendwa, maisha ya Mkristo anayeomba. Shetani anajua ukiomba utakuwa karibu na Yesu, utakuwa umefungama na Yesu, na hivyo hata kupata. Shetani anachukia sana familia zinazofanya ibada asubuhi na jioni. Halo? Shetani anachukia sana, na iko vita kali kwenye swala la ibada majumbani. Halo? Sikiliza, naenda kumalizia. Usiruhusu jirani yako kuongelesha, maana hutaelewa hiki ninachotaka kuzungumza. Shetani yuko serious kuharibu ibada majumbani. Moja, mbili, shetani yuko serious kukufanya wewe usiombe. Yaani wewe mwenyewe Paulo unaamka asubuhi unakuja kushtuka kwenye msosi. Ah, basi tuombe. Ah, hivi kumbe kuna kuomba eh. Ila asubuhi mpaka jioni hujaomba hata mara hii.
Hata mara moja.
Bwana anakuepusha na manyoka hayo, na huku kuna kobra za kutosha. Bwana kuepusha na manyoka, Bwana kuepusha na ajali, tunasafiri na mapikipiki haya. Bwana anatuepusha na mamba. Leo nimepita nikuta pale mtoni kuna mamba kafa. Yuko pale mtoni. Anatuepusha tunavuka kwenye mito ya maji humu, naingia tu kwa imani. Akina Mbenya wanavuka mpaka maji ya humu. Anakuambia tuvuka tu Bwana, Bwana yuko mbele yako. Ah, maisha Bwana. Yaani unavuka ni mto liko humu. Alafu naambia kuna mamba, unafanyaje? Kuna washiriki inabidi tu jivuge humu. Unatembea. Bwana tuepusha kote huko. Lakini shetani anatambua ya kwamba, karibu karibu sana mgeni. Mayo. Shetani anatambua ya kwamba tunapokuwa na maombi hawezi kutugusa hata siku hii, hata siku moja. Familia yenye ibada hawezi kuigusa hata siku hii.
Hata siku moja.
Wengine mnaishi hivyo kwenye ndoa kwa sababu ya kupuuza ibada. Yaani najua kuna familia moja au watu fulani wana changamoto fulani fulani kwenye familia, kwenye malezi kwa sababu ya ibada. Wengine mna maisha hayo moja moja kwa sababu ya wewe mwenyewe kupuuza nini? Maombi. Hivi umewahi kujua hili ya kwamba kama kuna vita kubwa kwenye maisha yako na kama kuna adui mkubwa sana kwenye maisha yako ni wewe mwenyewe. Kwa sababu ikiwa ni shetani anapitia kwako mwenyewe, ikiwa ni Roho wa Mungu anakaa ndani yako mwenyewe mbenya. Nini namaanisha? Kati ya vitu vya kulinda kwenye maisha yetu ni moyo wangu na moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali ambako shetani anaweza kakaa akakuongoza na akakumiliki. Mahali ambako Roho wa Mungu akikaa ataweza kukuongoza na kukumiliki na kukufikisha mahala salama. Haleluya. Sasa basi, shetani kwa vile anatambua ya kwamba akitunyima fursa ya maombi, akatunyima fursa ya ibada majumbani, sisi wenyewe tutaanza kuonana utofauti. Sisi wenyewe tutaanza kukuza ubinafsi na kubaguana na kukosoana na kuonana ubovu wetu. Kuna quotation moja niliwahi kuituma kwenye grupu, nadhani nimewahi kusoma sehemu nyingi, ya Ellen G. White. Anasema ya kwamba siku za mwisho shetani alitengeneza, alikaa kikao, akawa anawaza jinsi ya kukamata watu wa siku za mwisho. Halo? Sasa nisikize hii kisa namaliza nacho, sitaendelea sana. Shetani amekaa kikao na malaika zake. Wanaambizana, jamani tunafanyaje kwa ajili ya watu wa Mungu? Hawa watu wa Mungu wana ukweli wote ambao tumejifunza asubuhi. Hawa watu wanaelewa habari za neema kama ambavyo mwinjilisti amefundisha vizuri. Hawa watu tunawakamataje? Hawa watu wanaelewa vizuri na wanakemea mapepo yanakimbia, na mgonjwa kweli akienda na mapepo anaombewa kweli anafunguliwa. Hawa tunawakamataje?
Mapepo yalichemsha jinsi ya kutukamata sisi. Halo? Hakuna pepo aliyenyosha mkono akatoa hoja ya maana. Kila hoja pepo aliyotoa, shetani akawa anambia wewe umefeli kidogo. Ni sawa, lakini hapo bado hatawakamata wa Sabato. Shetani mwenyewe akasema hivi, ili tuwakamate hawa wacha Mungu, moja moja, tuwaondolee hofu ya juu ya nafsi zao wenyewe. Hujasikia vizuri? Tuwaondolee hofu juu ya wokovu wa nafsi zao wenyewe. Nini maana yake? Yaani unapotea Paulo huku ukitabasamu. Mbona kawaida tu. Yanga Yanga wanakemeaga mpira, kwani shida gani kwenye mpira? Mbona kawaida tu. Yaani unapotea huku hujihurumii mwenyewe. Yaani wewe huumii. Unamwambia, basi mimi bwana, karibu bwana, umepotea siku nyingi rafiki yangu, tunakuacha. Umeenda kumtia moyo msafiri mwenzako alirudi nyuma. Unakwambia mimi niache bwana, nishawachia dini yenu, nishawachia kanisa yenu mimi, yani mimi na nyie basi, mimi njoo tupige story, lakini mambo ya kanisani tena sitaki. Yaani mtu ashapigwa ganzi, hana maumivu moja juu ya wokovu wake mwenyewe. Mbili, hata haoni thamani tena ya kafara ya Yesu pale msalabani. Jambo jingine shetani aliyowaambia mapepo akasema, okay, hiyo ni yenyewe, hiyo ni yenyewe baba, hiyo ni yenyewe, tunashikilia. Mbili, shetani akasema tulete mgawanyiko baina yao, tuwaongozee ubinafsi. Ubinafsi. Leo kanisani haumo umo kwa mbalimbali eh?
Umo.
Haya. Tatu, tuwafanye kukosoana wao kwa wao. Yaani mtu kafundisha lesoni vizuri kaeleweka, lakini nasi kama vile niulize tu hili. Hivi hapo inamaanisha nini? Akijibia vizuri, sasa unajua nilikuwa nazo swali la changamoto. Si ungenyosha mkono katoa nyongeza. Swali la changamoto la nini? Yaani shida unaelewa? Afu nasema nilikuwa nataka tu swali la uelewa. Na wakati fulani ninakuwa kweli gumu kweli hata kwa mwenyekiti mpaka namchemsha. Ili tu akuchallenge wewe kiongozi. Yaani tunaishi kwa kuchallengeana. Hivi huyu jamaa huyu kweli anaelewa kweli kweli kweli? Ile swali ameelewa, ngoja nifunze na akaandika kaswali kagumu. Afu haji kutafuta suluhisho la yeye ambavyo amepata, anakuja kukuchallenge wewe. Ni roho za kujaribu. Ni roho za kupingana pingana. Unaona sasa mtu kafanya kitu kizuri kabisa na akili yako inakwambia huyu mtu kafanya vizuri. Lakini sasa kwa nini Paulo afanye vizuri? Najua nakutaja hautakuwa na ugomvi na mimi rafiki yangu. Kwa anakusonga songa ili tu aonekane yeye ni mjanja kuliko wewe. Ni kweli umefanya vizuri, ni kweli kabisa kwenye uongozi wako umefanya vizuri, lakini nakutafutia udhaifu. Uongozi wa mwaka huu hamna kabisa, umefanya hivi ovyo kabisa, yani hakuna kabisa. Lakini moyoni kuna roho anakuambia, lakini mbona Paulo kafanya 1 2 3 4? Lakini sawa, lakini sawa, lakini sasa mbona hiki kilishajadiliwa kwenye vikao na kilishapita na shetani aisha kukamata. Hoja nyingine, tuwafanye wao kwa wao kulaumiana. Halo? Kulaumiana. Yaani leo tukiuliza hivi kwa nini kanisa changamkeni hivi? Si unajua mzee wa kanisa? Yaani tukianza kutafuta mchawi kwenye hili kanisa kwa nini halijajengwa? Tutatajiwa wanadamu. Kweli si kweli? Yaani mpaka sasa kuna mtu ameasi, ukienda kumuuliza anakutajia mtu fulani kanisani. Kwa kweli mimi mchungaji asingekuwa fulani. Mimi bwana ningekuwa mimi nilikuwa mhubiri tu mzuri. Kwa hiyo nini kitokea? Si fulani. Shetani anafanya dore. Muhtasari kubwa ulisoma vizuri na ukashindiliwa. Haya, jambo jingine ambalo shetani aliwaambia malaika zake, tulete ile hali ya niletaje kwenye Kiswahili? Yani kujiona wewe ni bora kuliko mwingine.
Kuliko wengine.
Ile classes kujiinua. Yaani wewe Paulo unajiona mjanja kuliko Mbenya, na Mbenya wakati anajiona mjanja kuliko Polepole. Wakati wa Polepole anamuona Mbenya zuzu fulani tu. Wakati huyu mwingine anajiona yeye mjanja. Kwa unajikuta kanisani kuna wajanja wengi. Afu kila mjanja ana mjinga wake ndani ya kanisa hili. Hayo mlishawahi kuyaona kwenye makanisa mengine au hata huku yaliyo kufika?
Yapo.
Yaani wewe kichwani mwako hata hujamwambia mtu, kuna karoho fulani kakumpuuza mshiriki mwenzako, kumuona kama vile hafaifai fulani hivi. Hata kizungumza sema fulani amezungumza jamani, yani si kama nini leo. Kale karoho kakupuuza wenzako. Haya mambo ambayo yanayoendelea, habari ya ubinafsi, Kujipendelea mwenyewe, habari ya kukosa maumivu juu ya nafsi yako mwenyewe. Yalishajadiliwa tayari na yanafanyiwa kazi, na katika haya kanisa la Mungu linapoa kiroho. Halo?
Yes.
Yaani mtu anachaguliwa kuwa kiongozi wa kanisa, anaonyesha mkono, mimi niacheni, mimi niacheni mwaka nipumzike kabisa. Niacheni nipumzike. Kwa nini? Ataanza kukwambia bwana, mwaka huu bwana, mwaka mimi nilikuwa kiongozi, wamenitesa hawa. Wamenichemsha. Pole pole anajua. Nimenusurika kupelekwa na mtu, mimi si tena mzee wa kanisa. Mwingine ukimgusa, walinisema sana. Walinisema kabisa. Lakini wengine wakati huo wanajutia. Ngoja niseme hiki. Wakati wengine wanaumia na watamani kuwa viongozi kwa sababu wamefanya kazi kwa machungu na kwa maumivu, na hata hivyo kanisa la Mungu siku za mwisho lazima viongozi tulie sana, lazima viongozi tuchoke sana, lazima viongozi tutoe jasho sana. Hivi unajua usipotoa jasho mbenya kuna mtu fulani ataokolewa. Hata ukicheka ndio iko hivyo. Pole pole wakati ule mtu anataka kutupeleka, tusingevuka huyu mama tungemtembelea. Kwa magambo tungefika. Tusingemtembelea. Tunavuka mto kwa kuogelea na polepole akataka kupelekwa, ila kule mbele kuna umimi tutakao tukawatembelee. Kwa ili watu fulani waokolewe lazima mtu fulani aumie. Mimi mchungaji nimeumia, nimevuka mto kwa kumbeba, kwa kumuokoa mzee wangu wa kanisa tukufikia wewe. Na una jukumu la kufanya, inabidi ukubali nawe kuumia kwa ajili ya wokovu wa mtu mwingine. Hakuna atakayeokolewa kizembe. Yaani huu mchezo hauhitaji hasira na hakuna mzembe atakayeokolewa. Wala hauhitaji hasira. Mimi ndaumia kwa ajili yako na wewe kubali kuumia kwa ajili ya mtu.
Mwingine.
Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati huo kuna watu wanaumia, kuna watu wengine hawajafanya kazi mwaka mzima. Wanategemea kuja kabisa. Kwa kweli mimi nilikabidhiwa hivi hivi, na wewe pokea, Bwana atakuwa pamoja nawe. Pokea, kwa kweli sikufanya chochote. Bwana kubariki. Namkumbatia. Yaani wewe ni wakala mzuri wa shetani na umemsaidia shetani kufanikisha kulizorotesha kanisa la Mungu na kulirudisha chini. Inauma eh? Hivi unajua ya kwamba siku ya hukumu kuna watu hawataenda mbinguni kwa sababu hawakufanya vizuri kwenye idara zao? Umenyamaza kwa sababu imekuwa mpya na umejikuta hujafanya na umejikuta kweli unaenda ukabidhi. Bwana atusaidie.
Amina.
Ngoja niwaambie rafiki zangu, ukikabidhiwa idara hata kama ni hiyo ndogo, ifanye kwa nguvu zako zote, ifanye kwa moyo wako wote.
Wote.
Yaani usifanye kulingana na mazingira. Ngoja niwaambie kitu. Wewe huko Mwawapuli utahukumiwa kwa mazingira ya wapi?
Oh, kweli.
Pole pole, yeye ni mzee wa kanisa la makundi yote, yeye atahukumiwa kwa uzembe wa kuhudumia matawi na makundi yote. Mimi mchungaji nitahukumiwa kwa kushindwa kuwahudumia makanisa yote na makundi yote jumla 10. Halo?
Yes.
Karibu sana mgeni.
Asante sana.
Karibu sana. Ngoja niwaambie kitu. Hivi Mdariga, unajua kuna mtu anaferi kufanya kazi tawini au kundini. Anashindwa kufanya kazi, yuko bize, ila yuko kundini na kundi linazorota. Yaani ni kundi, sio kanisa. Anashindwa kufanya nini? Kazi ya Mungu. Na kundi linaenda kuchechemea. Lakini kuna watu wana makanisa. Mfano mzee wa kanisa, napenda sana kumtolea mfano. Mzee wa kanisa Polepole ana makundi mangapi?
Matatu.
Matatu. Na kanisa la ngapi? La 4. Anapambana. Si wewe mnaona. Simpigii kampeni, lakini nyewe wenyewe si mnashuhudia.
Ndio.
Bahati nzuri kanisa halina siasa. Haya. Wewe kundini unazingua. Si kundi tu. Ila unafanyaje? Unazingua, ufanye chochote. Unamzumu Yesu. Haya. Kuna mtu, mimi hapo nina makanisa 6, nina makundi 9 na matawi 5. Jumla ni ngapi? 20. Mimi nitahukumiwa kwa haya makanisa 20 niliyopatiwa nikifanya kwa nini? Kwa uzembe. Nani ambaye angekuwa wa kwanza kuokolewa? Si wewe wa kundini? Yaani mimi nadaiwa makanisa 20 niyahudumie na watu niwafikie kwao. Na hata hapa nimeshapata oda. Mbona mchungaji mimi umechelewa sana kuja kwangu? Na hata hapa hivi tunafanya fanyaje tufike? Na bado hizo najitahidi mwaka usipite sijafika kwa mshiriki. Makanisa mangapi? 20. Nitaulizwa hizo roho za makanisa 20 yote.
Lakini wewe kundi tu hako unachemka, hutoi taarifa. Kakundi haka hutoi taarifa.
Kamoja.
Hivi siku tumejipanga kwenye msururu wa hukumu. Una maelezo ya dakika 5 hata wewe, si kidogo tu. Wengine wanakuja na maelezo makubwa. Haya, mimi najiona kama vile nayo mengi sana. Kuna watu wa conference wana mitaa mingi, wana makanisa mengi, wana jamani, uongozi ni jalala. Ngojeni niwaambieni kitu. Uongozi ni jalala. Wewe mwenyewe unaona ndivyo baba mji, ndivyo mama mji pale unavyowajibika, jasho na kutoka. Nini ninachomaanisha? Bwana anatuhitaji sisi kwanza tujisalimishe mikononi mwake. Haleluya. Tukishajisalimisha mikononi mwake, tufanye mambo yake, mambo yetu chini ya uongozi wake. Wakati tutapambana kutafuta pesa, tusahau kufanya kazi ya nani? Ya Mungu. Kumbuka ya kwamba hakuna mbaraka nje na kumkumbatia huyu Yesu. Yaani kuna mtu mmoja leo kusema, mi bwana nimeona kwanza niache dini, nikatafute pesa, alafu nikipata pesa ndio utafanyaje?
Tarudi kanisani.
Nitakuja kanisani. Nani shetani huyo mjinga mdariga akuache uende ukazurure huko na kuangalia tu utafute pesa, afa kuruhusu pate pesa, afu mwache tena rudi kwa Yesu. Kuna taila shetani kama huyo?
Hamna.
Yaani mama hawezi. Kwa hiyo atakachokifanya, unapata pata, unakusanya ving'ombe viwili vitatu mbenya, unasema wakauna nanua sheria yangu. Afu kimoja kinakufa, mama anaugua, unauza cha pili, kesi mtoto kafanya fanyaje sijui huko unalipa, mtoto akamtoa jicho jirani, unakata tena kashamba. Unapambana tena, yanakuja zinakuja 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 tena. Shetani tena anachora tena kimfereji cha kutoa mali zako. Kwa nini hawezi kuruhusu toboe wakati una mpango wa kumrudia nani?
Yes.
Mungu. Na kuna watu wanatesekea kule. Yaani ni bora ukala michembe mchana, usiku ukala
Kunywa uji.
ukanywa uji, ila uko na Yesu. Tumwanganie Yesu wapendwa, haleluya. Tuwe na imani zilizokomaa.
Amina.
Tuwe na imani zilizofanyaje? Zilizokomaa.
Zilizokomaa.
Jamani, huyu Yesu hivi ni wa kuacha kweli? Wakati wengine wanatafuta mazindiko kwa kulipia. Halo? Sisi ni kufumba macho tunamwambia Yesu, naenda kulala na mke wangu, naomba nilinde, bundi sitaki, wachawi sitaki, kwa jina Yesu, amina. Na unakoroma kweli, asubuhi unaamka hali ni shwari. Wakati majirani wananigwa, wakati majirani wanateswa. Hivi unajua kuna watu wanatembeaga na vitu wamefunga viunoni, eh? Wamejifunga funga vidude kwa ajili ya ulinzi. Bila hivyo mzee atoboi. Atoboi. Atakaliwa, atalishwa kinyesi, atafanyiwa vyote hayo. Lakini sisi pale unaenda kwa mganga kwa mwezi mara ngapi? Unaenda kwa mganga kwa mwezi mara ngapi? Hamna. Ah bwana. Nini namaanisha kuuliza? Hatuendi kwa mganga, hatutoi chochote ili tuwe salama. Halo? Juzi kuna mtu amekuja nyumbani, alikuwa anahitaji maombi na maombezi. Hata hakunikuta. Akafanyiwa maombi na wanafamilia. Salama, yani fresh, yani kwa moyo safi akaenda. Bure, hakutoa hata hii. Sasa ilikuwa mwaka jana, yes, mwaka jana nikiwa Rukande. Kule ndani kuliko nipiga huyu jamaa ndo aliniunganishaga. Kuna mtu anataka maombi, anahitaji mchungaji wa Sabato. Tukaenda kule ndani ndani kabisa Rukande, tukafanya huduma ya maombi. Yule mtu akawa amefunguliwa. Tukaambiwa hivi, ilikuwa kwenye familia ya Msukuma mmoja hivi, bahati nzuri hata sio siri, anaitwa Nguno. Ile familia Nguno ni familia kubwa sana. Akaniambia hivi, tumetembeza kwa waganga homera kidodo bani kyangu. Moja moja ga pole pole. Akasema hivi, tumetembea kwa waganga, tumetoa ng'ombe wengi ila huyu mwenga hajapona. Ikafika sehemu yeye mwenyewe akiwa amepagawa akasema, mimi nileteni wa Sabato, vinginevyo stoki. Yaani wanaoniweza tu mimi ni wa Sabato. Na walikuwa na mpango wa kutafuta wengine wale wenzetu. Sasa ndo wakampigia huyu jamaa, huyu unajua ndio mchungaji wa Sabato, maana alikuwa mzee wa kanisa. Sasa kwa vile anajua protocol ikabidi uteme huo mzigo. Sasa mimi sio mchungaji bwana. Ndio akanitafuta mchungaji. Nikaenda na Barnaba. Tumefika pale tukafanya huduma, walikuwa wamemfunga kamba, wamemshindwa. Halo?
Yes.
Tulipofika akasema, "Vipi vipi sasa tuwasaidie?" Mwambie mtuache tu. Tukapiga kwanza neno, tukawashona neno, baada ya hapo tukamgusa. Sasa tulipoanza tu kuomba, si akakurupuka. Yakataka kukimbia. Akatuacha. Si wanajua mziki. Wakatuachia mziki. Huyu Yesu tuwe naye, huyu Yesu mwenye mikono hodari, tuache kucheza naye na kumwacha acha ovyo ovyo.
Kwa muda mchache tu yule dada akawa amefunguliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Baada ya hapo tukarudi kwa wazee. Na walikuwa wamekusanyika wengi wana familia. Nikaulizwa, kwa mchungaji, wewe ho mchungaji? No nene. Sijui alijua hijiri mwili kubwa ndio inafanyaga kazi. Nikamwambia Yesu aliyemo ndani yangu ndiye anayefanya kazi. Afu hata wewe ukimwamini unaweza kufanya huduma kama hii. Afu hata wewe muombea anaweza kafanya huduma pia kama hii. Haya basi, cha kwanza tuambieni gharama ni shilingi ngapi, alafu mtupatie masharti. Kaambia sasa, tukamwambia sisi gharama ni bure. Yaani huyu Yesu wetu anaponya bure. Bure kabisa, kwa hiyo hakuna kitu. Kwa hiyo amepona. Kaambia cha kwanza nini amepona? Ehe, kwenye masharti. Kaambia kwa kweli sisi tuna masharti. Kwenye masharti hapo sasa tukae vizuri. Sharti la kwanza, awe anakuja kanisani kila Jumamosi. Sharti la pili, asiwe anakuja mwenyewe, apate mtu akumsindikiza. Halo? Usiombe kuombewa na mwinjilisti. Yaani ambaye mwinjilisti akupe masharti. Asije mwenyewe, aje na msindikizaji. Sharti la tatu, asifanyishwe kazi yoyote siku ya Jumamosi. Asifanye kazi yoyote, akifanya tu msituite. Msimfanyie kazi siku ya Sabato na asichelewe ibada. Yaani tukoyo mishashi. Mzee akasema tukoyo misha ndogo tu mama, kila Sabato atakuwa anakuja, kila Jumamosi atakuwa anakuja. Na kweli ameenda enda, baadaye aliwapigia tena hawa simu, wakaenda tena wakafanya huduma kwa mwingine tena mwanafamilia hiyo. Kwa sababu tunawashiriki pale wangapi? Wawili. Na yule mama anadunda kwa Yesu, hakuna cha ngwi wala ngwa. Kimya.
Amina, amina.
Huyu Yesu ambaye anatupigania wakati wengine wanatoa ng'ombe, wanatoa rasilimali kwa ajili ya kuwekewa ulinzi, sisi tunalindwa bure. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini utajikuta kwa kula tu michembe na ugali wa mtama na mahindi, tena leo ikiwa sumu, hata hajaoshwa. Unakula na kuku, unaamua kumwacha Yesu. Ngoja kwanza bwana, ngoja kwanza bwana. Kuna watu matabaka haya mawili, shetani hawaachi. Moja, mtu ambaye hana hela anamwacha Yesu akatafuta nini? Pesa. Shetani anawavusha kwa njia hiyo. Wengine wenye pesa wanapokuwa maskini, wakipata pesa, yani wakiwa ndani ya kanisa, wakiwa wana hela, wanakuwa nyenyekevu sana wa kiroho. Ila wakipata pesa, cha kwanza wanaanza kula zaka. Cha pili wanaongeza wake wangapi?
Wa pili.
Hapo stari imeisha. Jamani, tumwanganie Yesu. Shetani yuko serious, ni kama simba anayeunguruma akitafuta mtu afanyeje?
Amen.
Ammeze. Bwana atusaidie kufufua maisha yetu ya maombi. Haleluya.
Amina.
Omba. Kuomba haihitaji hela. Kuomba haihitaji chaji, kwamba chaji imeisha mpaka nikachaji. Kuomba, yani kuomba tu, kupiga story tu na Yesu. Yaani namwambia tu hata ukiwa shambani, Bwana naomba unisaidie 1 2 3 4 5 imeisha. Yaani kuomba jamani inahitaji hela. Lakini wewe mwenyewe si mashahidi, pambano lilivyo la moto Kazimiri rafiki yangu. Siku nzima inapita hujaomba hata ombi hili. Nikisema tunyoshe mikono mtasema mchungaji anataka tushughulikie ushirika au nini? Lakini wewe mwenyewe ni mashahidi ya kwamba hauombi. Yaani unavyoamka wengine wanakuja kukumbuka hujaomba hata asubuhi huko shambani. Ibada mara ya mwisho kwako kufanya ibada asubuhi na jioni ni lini? Hivi nikiuliza swali itakuwa vibaya? Niulize, mtajibu?
Ndio. Ndio.
Hamtanizoom?
Hapana.
Kameramani hata onyesha huko kamera. Wangapi kwao wanafanya ibada asubuhi?
Naomba nikiamka ndo naomba.
Haya. Asante. Wanaofanya ibada jioni? Asante. Wangapi huwa hawafanyi ibada asubuhi? Asante. Ambao hawafanyi ibada jioni? Mmoja tu kwa uaminifu. Sasa ngoja niulize swali la kiuchokozi. Wangapi wanakesha la asubuhi? Nilikuwa nimepungua. Wangapi wana lesoni? Asante. Wangapi hawana hivyo vyote? Haya. Wangapi wana kimoja wapo, wana lesoni au wanakesha tu? Asante. Unajua tunakuwa nyenyekevu si kwa sababu nyingine, ila kiukweli ukweli unaumiza. Halo?
Yes.
Ngojeni niwaambieni hii ya mwisho.
Maisha yetu bila ibada hatuko salama. Wa kwanza wa kutokuwa salama ni wewe na mimi. Halo?
Yes.
Wa pili kutokuwa salama ni watoto wako. Watoto wako na watoto wangu hawatakuwa salama kama hatutakuwa na maombi binafsi, moja, kuwaombea; mbili, kuwa na ibada asubuhi na jioni. Hivi unajua ulimwengu tuliokulia sisi ni tofauti na ulimwengu tunaokuza watoto sasa hivi eh?
Sana.
Ulimwengu umebadilika. Yaani kipindi unakuwa wewe Mbenya ilikuwa una miaka hata 10 hata kila bila kuoga hata upati shida. Si kweli?
Kweli.
Yaani ukijikata. Mimi nakumbuka nilikuwa nikijikata nachukua mchanga nafanyaje? Naweka kwenye kidonda, afu kidonda kifanyaje? Weka sasa hivi linaoza kidonda. Yaani maisha yamebadilika na utaratibu, yani mifumo zimekuwa tofauti. Zamani watoto walikuwa wanalazimishwa kuoga na chapa viboko. Lakini sasa hivi mtoto analia, niogeshe mama, niogeshe mama. Au kunyewa waliaga.
Yaani ukidundwa hivi kichwani hivi, mavi ya ng'ombe yale unawekwa tu hivi,
Wanaliaga.
Inapona.
biashara inakwenda.
Safi. Lakini sasa hivi yani mili yetu imeshaathiriwa tayari na mazingira. Vile tulivyokuwa tukisikiliza zamani sivyo tunavyosikiliza sasa hivi. Ulimwengu unaenda kwa kasi sana. Vijijini na mashambani na mijini, shetani kote amemiliki. Yaani huwezi jidanganya eti huko uliko wewe ni salama. Hakuna salama. Watoto wako hao na watoto wangu tusipowakabidhi mikononi mwa Mungu asubuhi kwenye ibada na jioni. Wangapi watoto wa kiume hapo? Watoto wa kiume. Asante. Kama mtoto wako hutamwombea moja, kama mtoto wako hutamfundisha kumheshimu Mungu na kumweka miguuni pa Yesu asubuhi na jioni kwa ibada, unamwandaa kuwa mke wa mtu fulani, huyo wa kiume. Inauma eh?
Kweli.
Inauma sana.
Mtoto wako wa kiume umemlea, umemkuza, umemfundisha madi wewe ni mume wa mtu, afa anakuja kutambulishia jamaa, huyu ndo mume wangu. Hakuna kitu nauma sana kama hiyo. Na hakuna kijijini, hakuna mjini.
Wala mjini.
Na wasiwasi sana. Nimeishi mimi Arusha, nimekutana na rafiki zangu hao wawili ambao wamewahi kuhongwa laki hizi 5. Yaani 500,000 mara moja. Simenielewa eh?
Ndio, ndio.
Watu wazima eh? Wewe umelima ufuta hata hujaiva ukutane 500,000 utaziacha.
Usitapula no.
Hapo una Yesu.
Usitapula no.
Kijana mmoja akawa anahojiwa, akasema hivi, nilikubali tu maana niambia mara hii nikakataka niongezea laki, kao laki ngapi?
Mara moja.
600,000. Alafu baada ya hiyo mara moja siwezi tena kujizuia kwa hasa nahitaji kuliko hata chakula. Kuna madawa ambayo yanabadilisha mfumo wa homoni. Yaani unajikuta unataka tena kwa kasi. Hatuko salama. Sasa hivi mapepo yanatembezwa kama chumvi inavyotembezwa. Mapepo. Kwa hiyo wewe utajikuta tu wanao unalia, unalia, lakini wanakushangaa unalia, wenyewe wanakushangaa. Kwa sababu ni kitu ambacho kinatoka moyoni, yani ni pepo ambayo inamsukuma. Alafu kuna madawa ambayo yanambadilisha homoni. Yaani homoni ulizonazo wewe mama ndizo alizonazo yeye. Ulivyo wewe mama sasa hivi ndivyo mtoto wa kiume atakavyokuja kufanywa vile ulivyo. Sasa tukiwaambia jamani, nunueni makesha mfundishe watoto ibada, wanunueni watoto wenu lesoni. Ah, wanao bwana biashara hizi bwana, yani makesha makesha kina Mdarika wanatembea na nini mikoba mpaka zinapauka, wananunua mkoba mwingine. Watu hamnunui makesha, hamnunui lesoni, hamfanyi ibada. Hivi mtoto wako akiwa salama, mimi na faida naye?
Hapana.
Hivi unajua mimi napita tu eh.
Kweli.
Mimi kesho takufa, kizazi changu huenda kikaisha. Kikubwa wapendwa, tukutane wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Yaani kazi rafiki yangu, hakuna kitu nauma sana mtoto wako wa kiume aje kutambulishie mchumba wa kiume. Haya. Hivi unajua serikali hii inakushughulikia wewe unapomchukulia hatua shoga mtoto wako. Hivi unaelewa hicho kitu?
Sijaelewa kidogo. Hebu.
Mtoto wako wa kiume akiamua kuwa shoga, ukamchapa viboko anaweza kukufunga. Na unapelekwa mahakamani, unaonekana wewe ndio mshamba. Hivi unajua ulimwengu ulikofikia eh? Na hata hivyo, ngojeni niwaambieni kitu.
Ni nchi yetu tu yenye kaamani ambao kanaletwa na siasa, ila sio sheria, ila tunalindwa bado na kasiasa ambako bado wanahisi wakiapprove moja kwa moja wanaweza kakosa kula. Nchi yetu bado na amani, bado Mungu ameshikilia, ndio maana bado tunaonekana bado wajanja sana, lakini kiukweli tunakoenda, ngojeni niwaambieni kitu, tunakoenda ni kubaya kuliko tulikotoka. Yaani safari yetu tulikotoka ni mbali sana, ila tunakoenda ni karibu sana.
Sana.
Nini kinachoendelea? Vita tunayo sisi wote. Yaani vita ni sisi wenyewe. Ngoja nikwambie, pambano ulopitia wewe Mbenya kuomba, unajitahidi unasema tangu leo mimi kama baba mji. Oho. Maisha bwana, utafanyaje? Ngoja niweke hapa.
Mashingi matatu.
Wakati ambapo wewe unatangaza tangu leo ibada itakuwa inafanyika, tangu leo unafanya jikuta wewe mwenyewe, leo tuombe, leo tuombe, wewe mwenyewe. Baba si alisema tumechoka leo, leo kwanza Sabato, leo kwanza tumesikiliza mengi, leo njoni tu tuombe, njoni tu tuombe wanangu. Mnaimba sifu Mungu wa neema, mnaomba. Kesho haupo, hata wimbo hamna, wataomba tu.
Wimbo hata wimbo hamna.
Siku nyingine Mariam njoo tuombe. Nikagongwa na watindelaga. Anaachwa mtoto kwa sababu amesinzia, ibada inafanyaje? Hivyo na taarifa, unaweza kulala kitanda kimoja na mtu akanigwa na wachawi, wewe akachezewa hapo, wewe umelala hapa.
Ndio.
Na mkaamka asubuhi mkapigana story, mkapeana michapo.
Ndio.
Kwamba nipisha dirisha hili. Hapo unashangaa warotaga ishi. Kumbe kweli.
Kweli.
Kwa imani yako haiwezi kumuokoa mtu mwingine. Ndio maana tunasisitiza watoto wenyewe wafundishwe kumuelewa Yesu, wafundishwe kumpokea nani? Yesu. Mtoto mwenyewe akisikia tu kama vile kuna mtu anapita spidi hivi, apige magoti mwenyewe chumbani, afanyeje?
Anaomba
Amuombe huyo Yesu wake, asitegemee imani ya nani? Ya wazazi.
ya mtu.
Na hii ya juzi sijui wangapi wameipata kwamba kuna marashi watu wanakuja wanauza marashi. Akipulizia marashi unazimiwa na kuibia. Hata kuna marashi ya ushoga. Yaani unauziwa, kadri unavyojipulizia yanaingia ndani yanakubadilisha mfumo wa homoni. Hivi vitu vinaenda kwa kasi sana. Matukio ya ushoga ushoga yamekuwa mengi. Nini maana yake? Kadri yanavyozungumziwa sana, akili zetu zinafanyaje? Zinazoea, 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 zinazoea vyombo vya habari. Mtu mara kakamatwa, mara ni shoga, mara anawiti watu, serikali inamtangaza, vyombo vya habari vinamtangaza sana. Lengo vichwa vyetu vifanyeje? Vizoee tu. Hata tukija kusikia kwa jirani anasema mbona hiyo kawaida tu. Yaani tafika sehemu kitu ambacho ulikuwa unasikia nywele zinasimama, zinasimuka hivi. Ukisikia, tutafika sehemu ukisikia unachukua tu poa. Nini? Dhambi ina tabia ya kuzoeleka. Ya kuzoeleka. Mwisho wa siku unakaa chini unapiga story na shoga kama kawaida tu. Na dhambi ya mwisho itakayofunga ulimwengu wa historia ya ulimwengu ni dhambi ya ushoga. Hivi unajua hilo eh? Kwamba ushoga utakapokuwepo duniani na kuonekana kitu cha kawaida, ndipo Yesu atakapokufanyaje? Atakapokuja. Nini maana yake? Kama ilivyokuwa Sodoma na Gomora, ndivyo itakavyokuwa siku za mwisho. Sodoma na Gomora ilikuwa hivyo. Hivyo najua, ngoja niwaambie kitu. Unajua tunaweza kuwa huku tukasubiria unabii utimizwe mpaka Mawapuli, haitatokea hiyo kitu. Kuna masoko ya mashoga wanaojiuza eh? Yaani kama vile ambavyo wanawake wanajiuzaga, wamepanga foleni wanapita, kaka mimi. Mimi. Kuna ndume zinafanya hivyo. Leo wanafanya hivyo. Kwa nini kusubiria unabii utatimizwa mbali sana, bado mbali sana. Kwa sababu kwa Mawapuli ndio maana hakuna hilo soko.
Umekaribia.
Ila kule ulishatimizwa tayari unabii. Kwa nini kusubiria unabii utimizwe rafiki yangu huko Mawapuli kule? Kumbe ulishatimizwa zamani. Tujiandae, tuandae familia zetu kwa ajili ya ujio wa Yesu. Mara ya ngapi?
Mara ya pili.
Mimi nimewaambia mikono na nawa, sahau yote, kumbuka hili. Fanya ibada asubuhi na jioni. Haleluya. Fanya ibada nyumbani kwako asubuhi na jioni. Pambana kadiri unavyoweza, mng'ang'anie Yesu katika ishu ya maombi binafsi. Katika ishu ya maombi binafsi. Kuna karoho kachafu ambako mwenyewe ni mai ukapitia. Yaani unatamani niombe. Afu akilaka anakuambia niombee nini sasa? Mbona kama vile hakuna cha kuombea? Wangapi wewe ukutana na hilo pambano? Yaani unatamani kuomba ila unahisi kama vile hakuna kitu cha maana cha fanyaje? Niombee nini sasa? Bana yote kama vile nimeshaombea, niombee nini sasa? Asante Yesu kwa kunilinda, wabariki. Unaombea tu, naomba nibariki, fanya hivi basi, asante. Yaani naomba tu kama kutimiza.
Yaani huhisi mzigo ndani ya moyo wako, huhisi kiu yoyote, huhisi haja ya maombi yoyote. Bwana tusaidie. Haleluya.
Amina.
Bwana tusaidie kufanya wajibu wetu kwenye familia zetu. Haleluya.
Amina.
Wewe ni mtoto, fanya wajibu wako kwenye familia yako. Wewe ni mama, wewe ni baba. Kuna mtu mmoja, kuna andiko linasema ole wao wachekao sasa, maana watafanyaje?
Watalia.
Watalia. Sasa anayesinzia sasa hivi nimwambieje?
Taomboleza.
Maria.
Ataamka. Pakishachangamka ataamka tu. Sasa hivi anasinzia kwenye ibada ile ile, ikifikia wakati ataamka. Kwa mimi niwatie moyo wapendwa. Haleluya.
Amina.
Wewe ni baba, wewe ni mama, wewe ni mwanafamilia. Usikubali kuishi maisha bila maombi. Haleluya.
Amina.
Unaishi na mume, mke asiye muumini, piga magoti muombee kwa sauti. Mimi ngoja nikwambie kitu. Tatizo langu mimi na visa vingi na muda naenda sana. Mamangu mimi alikuwa anapigwa sana na baba kwa sababu ya Sabato. Hata mimi nilikuwa nikipigwa sana kwa sababu ya Sabato. Mama akawa anafanya kamchezo haka. Akiamka usiku saa 8 kuomba, anaomba kwa ajili ya mzee tu. Mungu wa mbinguni, mume wangu Paulo ananipenda sana, nashukuru kunipa mume anayenipenda. Mbariki, mfanyie hiki, mfanyie hiki, mfanyie hiki. Mara ya kwanza akawa anatukana, jinga kweli, babu kweli. Katikati ya maombi. Imeenda mwisho wa siku utaomba sana. Ikafika sehemu kale ka mguno kakaisha. Leo hii ni mshiriki.
Amina.
Mwaka huu alibatizwa mwezi wa kwanza.
Amina.
Kwa unaweza kuliona kama vile linaenda, kama aliendi, kama linaelewa, kama alielewi, kama vile katili fulani, lakini bado wakati wa Bwana hujafika. Wewe komaa kuomba, muanganie Yesu, mienendo yako na tabia zako Yesu atamuokoa kwa mienendo hizo hizo. Haleluya. Bwana amekufanya wewe kuwa balozi mahali ulipo. Haleluya. Bwana amenifanya mimi kuwa balozi mahali nilipo. Kuna watu mko huko ndani ndani, mnadhani huko hamtahukumiwa kwa kuto kushiriki nao injili. Fanyeni injili, mhubiri. Bwana Yesu apewe sifa. Nimalizie kwa swali hili. Naibu sana. Mbenya wewe njoo. Maana wewe najua tutakuwa na ugomvi.
Na haitatokea.
Na itatokea. Wewe umejitahidi sana kulea watoto wako, si kweli eh? Umejitahidi sana kutoa zaka na sadaka, si kweli eh? Na mke wako aliwahi kufanya uzembe fulani kwa mambo ya kiroho, ukakaripia, ukakemea, ukaonya. Ukajitahidi kutubu dhambi zako zote. Alafu siku nataka kwenda mbinguni, kamama fulani kajirani au kababa fulani kakwambia, rafiki yangu, hujawahi kuniambia hiki kitu, nimeishi na wewe na njegea miaka kadhaa. Unaendaje mbinguni wakati mimi hujawahi kuniambia hiki kitu? Utajisikiaje?
Kajirani.
Kajirani.
Wewe utakuwa ni mroho sana. Kama hujamtembelea jirani.
Ndio nakuuliza wewe sasa. Utajisikiaje?
Ni vibaya.
Vibaya sana.
Kwa sababu kanang'ang'ania tena
Watoto wako wote wanaenda mbinguni na mke wako anaenda, isipokuwa wewe tu unabaki kwa sababu hujashiriki nako habari njema.
nabaki.
Hakuna kitu nauma sana. Kwani kumwambia Yesu anakupenda? Nakora mbele mayo, mmekutana kisimani. Mayo mwana sosi. Mayo. Kina haka ya mhola, abayuka bale mhola. Nakora mbele mayo. Oneno mbele. Yesu wewe nani? Anza kuchallenge na kutania. Nakora mbele mayo. Bwana anakuhitaji. Afu kwako kuna mambo ambayo Bwana anatamani yafanye. Nikuombee. Kuna changamoto nyingi sana. Hizi homa tumuombe Bwana. Na hene sawa. Dakika mbili tu mwambie Bwana mbariki mama Suzi, mama fulani mbariki, msaidie 1 2 3 kwa jina la Yesu, amina. Bwana huyu, ngojeni niwaambieni kitu. Bwana huyu ana njia nyingi za kuokoa watu. Kwa maombi kama haya wengi wameokolewa.
Amina.
Amina.
Wengi wameokolewa. Mwenye sasa ngapi? Wengi wameokolewa. Saa 9? Saa 9?
55.
Saa 10 kasoro 5?
Bado mpaka saa 11.
Sawa. Nimewahi kwenda kuomba na mtu fulani, alikuwa Muislamu. Ilikuwa ofisini, kuna foleni nyuma yangu. Baada ya kuwa tumeomba, kwanza kwenye kuomba aliniuliza swali. Wakati nyuma yangu kuna foleni na ni ofisi ni wilayani. Ilikuwa ni Geita. Yule mama akaniuliza, wewe unatoka wapi? Nikamwambia natoka Morogoro. Nilikuwa nafuatia nida yangu. Akaniuliza hivi, Morogoro wewe ni mwalimu? Nikamwambia hapana, mimi ni mchungaji. Wewe ni mchungaji? Akacheka. Wewe ni mchungaji? Kwa unaweza kuombea mtu?
Nikamwambia mimi ndo kazi yangu, mimi naombeaga watu. Okay. Na mimi ni Muislamu, akajitambulisha mimi ni Muislamu. Nikamwambia safi. Akaniuliza swali, unaweza ukaniombea? Nikamwambia hata sasa hivi tu ukifumba macho mimi nitakuombea. Sema ha. Haya, sijawahi kuombewa, ngoja nijipange. Nikamwambia basi kama utaniruhusu nitakuombea. Nikamuuliza nikuombee nini? Nilivyomuuliza akatoa machozi. Ila mwanzoni nilianza kimzaha. Kanambia niombee, nimenyimwa ruhusa likizo, nina changamoto kwenye ajira yangu kwa sababu sitapewa likizo, alafu mume wangu yuko Dar es Salaam na mimi niko huku, na hivyo nimezuiwa pia kuhamishwa. Kwa na changamoto za kikazi, naomba niombee. Nikamwombea. Akasema nilikuwa na mzigo mzito sana, nimekata tamaa, nimehisi wepesi fulani hivi. Mungu akubariki, naomba namba yako. Nikampa namba yangu. Mpaka leo tunaongea, tunaombeana. Sasa hivi ni rafiki yangu. Na juzi juzi walituma barua kwamba watendakazi wa serikali wanahitaji uhamisho wajaze fomu.
Mm.
Walio na simu kubwa nadhani walikuwa na hiyo taarifa.
Mm.
Nikamkosoa akasema sasa nimeshatuma tayari na niko kwenye 90% za kupewa uhamisho. Mungu wako akubariki sana. Huyo Mungu tuliyemwomba siku ile, Mungu akubariki sana jamani. Na amani sana. Unaona hicho kitu eh? Sasa hivi naweza hata nikamtumia kafungu. Maana nilimwambia download Biblia. Naweza nikamtumia hata kafungu akafanyaje? Akasoma. Lakini ningeenda tu nahitaji huduma. Baada ya huduma nikaondoka. Na muangalia amevaa ushungi. Huyu si Muislamu kwani kwa nini sasa Muislamu? Bwana anaokoa hata kwenye maombi. Kwa tusiache watu. Huna ujumbe, mshone ombi. Haleluya.
Amen.
Yaani point zimeisha kabisa. Mwache na nini?
Naam.
Bwana atafanya kitu. Haleluya.
Amina.
Tusije tukahukumiwa kwa uzembe. Mwisho kabisa, usimruhusu shetani, usimruhusu shetani. Sikiliza, usimruhusu shetani utakapokuwa umependekezwa na mbingu uwe kiongozi kwenye idara yoyote, usimpe nafasi shetani kukataa uongozi. Halo?
Yes.
We njoo tu, njoo tupambane wote. Tupambane wote kwa ajili ya wokovu wa watu wengine. Nimeshasema ya kwamba ili watu fulani waokolewe lazima wengine tuumie.
Mm.
Na wakishaokolewa wale watu, na wao pia wataumia kwa ajili ya wokovu wa watu wengine. Ukikataa kaka mfumo, umejiondoa kwenye mfumo wa kwenda wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Hakuna kula sambusa na keki, unakaa unakula batu na msubiri Yesu aje uende mbinguni. Lazima kwanza uumie kwa ajili ya watu wengine. Bwana akubariki.
Amina.
Bwana akubariki, akupatie ujasiri wa kuifanya kazi ya Mungu. Haleluya.
Amina.
Amina, amina.
Kuvunja yale mazoea na majirani zako kutoka kwenye umbea na kwenda kwenye injili ni kazi, lakini Bwana akupatie nguvu ya Roho Mtakatifu, akupatie Roho Mtakatifu akuongoze kwenda kuanzisha madarasa. Haleluya.
Amina.
Amina.
Na kwenda kuanzisha tabia ya maombi. Familia waliokuzoea kutoka kuomba, waliokuzoea kutoka kufanya ibada, kabadilishe mazingira na Bwana atakusaidia. Haleluya.
Amina.
Basi tutasimama kwa ajili ya ombi. Tumuombe Bwana tusaidie kuwa na roho ya maombi. Haleluya. Bwana akatusaidie tuwe na tabia na roho ya ibada. Umisi ibada ya jioni kama unavyomisi chakula cha jioni. Umisi kuwa na maombi kama unavyopata kiu ya maji, ambapo huwezi kuishi asubuhi mpaka jioni bila kunywa maji. Iwe hiyo hali basi ndani yetu wakati tunapokuwa tumemaliza masaa 5 4 bila kuomba. Inawezekana tunapokuwa tumejikabidhi na kunyenyekeza mikononi mwa Bwana, huyu Bwana mwenye mikono yenye nguvu, yeye aliye shujaa atarahisisha yaliyo magumu kwenye maisha yetu. Bwana apewe sifa.
Amina.
Mm.
Bwana akubariki sana, akafanye magumu kuwa mepesi kwako na kwangu, kwa ajili ya wokovu wangu na kwa ajili ya wokovu wa familia zetu. Basi fumba macho tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunaitukuza jina lako jioni ya leo. Neno lako limesikika masikioni mwetu. Tumezembea sana, tumefanya kwa uzembe sana, tumepuuza ibada sana, tumepuuza maombi sana. Mungu wetu katusamehe. Tumetambua ya kwamba pasipo maombi, pasipo ibada ni kujitupia katika kinywa cha yule simba anayenguruma akitafuta mtu wa kummeza.
Mm.
Katusaidia kujinyenyekeza mikononi mwako na kujisalimisha katika mikono yako salama kila kunapokucha.
Mm.
Katusaidia kuombea wake zetu na waume wakaombee wake na wake wakaombee waume, na sisi wazazi tukaombee watoto na watoto wetu wakatuombee. Sote tukaombeane, Tukatiane shime na kutiana moyo katika safari hii ya kwenda mbinguni.
Amina.
Katusaidie kuumia kwa ajili ya mzambi fulani anayeteswa huko dhambini. Katusaidie kuumia kwa ajili ya mtu fulani anayeteseka kwa njaa, anayeteseka kwa uhitaji fulani, anayeteseka kwa ugonjwa. Huruma Yesu iliyokuwa nayo ikajae ndani ya mioyo yetu, tukaguse maisha ya mtu fulani, tukawiwe kwenda kushuhudia habari njema ya wokovu, ili Yesu tutakapokuja mara ya pili, sisi na familia zetu na majirani zetu tukawa walisi pamoja nawe katika ufalme wa mbinguni. Tunaweka mikononi mwako baraza la uchaguzi ambalo hivi punde linaenda kutangazwa. Tutakapokuwa tukifanya uchaguzi, Baba mbinguni ukajichagulia viongozi wewe mwenyewe. Na yote atakayekuwa amechaguliwa kwa kiongozi 2024 25 asijaribie kukataa uongozi.
Amina.
Katujaze Roho yako Mtakatifu, katusamee viongozi mahala ambapo tumefanya kwa uzembe, kwa mkono mlegevu, ukatusamee. Tunapenda kuanza mianzo mipya Baba yetu wa mbinguni, tukaifanye kazi hii kwa utukufu wa jina lako. Tutakapokuwa tukisambaa na kuondoka kwenda nyumbani, kila mmoja wetu akafike salama. Katulinde, katuepushe na tembo, katuepushe na wanyama, katuepushe na kila aina ya wadudu wabaya, ili Yesu tukafike salama, jina lako likapate kutukuzwa. Linda familia zako, linda familia za watoto wako na watoto wetu, lakini walio katika familia ambao si waumini wote, kupitia wao wakafanyike kuwa mabalozi kwa ajili ya wokovu wa familia zao. Asante Yesu kwa sababu natupenda, na hivi ndivyo tunavyoomba kwa jina la Yesu, amina.
Amina.
Basi Bwana wabariki. Nimkaribishe mzee wa kanisa kwa ajili ya kusoma majina